So kuna hii video pia ilikuwa online, na video ilikuwa ni juu ya the former Nigeria president anaitwa Goodluck. Na Goodluck alikuwa ameishia ni masai za Embu, eh?
Ni Embu.
Kwa ameenda masai za Embu juu ya story za ruracio. So unachekiaje hiyo story? Like kuna kadem fulani kameangukia a Nigerian.
You guy, that lady is lucky, you guy.
She has good luck.
Yeah, you guys, she has good luck to be in the Jonathan's family, to be joining, because it's not even hapa ndio nilikuwa tunabonga before, like amekaa chini akacalculate this guy mwenye ako interested na mimi, because mademu huangalia, you guy, hata akiangalia hivi, ukikaa chini, they can even tell someone who's flashy, new money and old money and potential, because kuna raya, kuna dem usettle na msee atakam kublow up baadaye.
Yeah. Yeah.
I don't know how they do it, because here hatuwezi kuwa na hiyo patience.
But see, ira ilijiintroduce to us.
I'm just saying, eh?
Oga Jonathan.
Because of course,
Unajua Oga Jonathan akijiintroduce, alafu you look at Oga Jonathan when iko maybe na a lot of followers and he has access to akina Davido, Burna Boy.
Is it still us against the yeah.
You just like this Oga Jonathan.
Yeah.
Then Oga Jonathan akwambie yuko ye ni relative wa Goodluck ama ye ni son wa Goodluck. I think you start to see that, maybe
Yeah. So at first aliona, chini anasema at first aliona this, maybe this oga is good looking, and then akamdig akaona it's good luck.
yeah,
Yeah.
it's good luck.
Yeah.
But now I'm hoping they'll have also good luck ikikame to story na their marriage, because don't forget this Goodluck Jonathan dude did not have such good luck when it came to being a president. He was a one-term president, and no Africa being a one-term president ni unajua, because that means you are not even able to rig with a machine. Yeah, because kama Tinubu sunasikia amerigiwa in jo.
Hey, Tinubu. Yeah.
Yeah, inasemekana jo amerigiwa in.
Cause yeah, by the inakaa ni kama atakalio kiti for long.
Huu Tinubu.
Tinubu.
Tinubu anaka
Cause getting up is a hustle.
oh. Hey, cause vile umesema atakalia for long, I was wondering, cause ananikalia nika he's going to collapse the next minute.
It's hard for him to stand up, you get. Yeah.
Yeah.
So you'll be a sitting president for quite some time. Now, sema about this good luck, eh? I think dem akiingia pale, mi na tunaongea about sasa, she's one of our own finest export.
Yeah.
Na as a gamer community anafaa kujua hii luck you run out in that family.
Yeah.
Vile umesema ni one alikaa 5 years. You get me, ni Kenya nakaa 15.
Yeah.
Nigeria. So yeah, unganishe ma oil well kadhaa. As in kwa mafutani.
Yeah, but no, I don't know how much obudake iko worth, but sasa we try kuimagine.
Literally.
Si ruracio inakuwaga time ya kuhaggle juu ya pesa, si ndio?
Yeah.
So si kafamilia,
Ruracio inakuanga ni transactions.
si kafamilia kamefurahia saizi jo, 'cause hiyo ni time ya kujitoa kwa noma jo, kwa shida. Ama?
Kwanza ile picha nilicheki ka video. What did you see?
Mi niliona tu akitembea, sikuona kuna time ya do?
Kama uko na watu wamejifunika?
Yeah. Oh, ile.
Tudem tumejifunika?
Oh, lazima wajifunike ndio atafute dem yake.
Yeah. Yeah. Na najua okay, if luck runs out, eh?
Oh, okay. Si miguu akwage hivyo?
Kuna place unaweza ishia uambiwe if you misidentify your woman, it's 15K, it's 1500 kulingana vile title ya familia yenu ni kina nani, you get.
Pale ni 150K.
Yeah.
Pale ni $1,500 at least.
Yeah.
Yeah, oh.
So unajua wakikuwee hivi wanaangaliaga, okay, wanaweza sema hata ka oil well, you guy.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua pia kitu huyo dem ameangukia at least kwa side yake ni like an honest Nigerian, because hizo raya jo zinakuwaga on ni raya za scam, ni raya sijui za nini. So vile I think pia ulikuwa unasema hapo mbeleni, when Oga Jonathan alibaki ameji introduce, kulikuwa na hiyo element ya is he saying the truth? Because unajua inaweza kuwa ni scam.
Yeah, is this ati nani? Yeah, okay. Nipeleke kwa budako.
So vile budaki ametokea na tukamwona ameenda Embu, that's why now tunachuchekia this is real. Nacheki. Alafu now it's time to negotiate.
Yeah. Yeah.
So kama una negotiate with the ogas, unaweza taka do ngapi?
Ay, millions, you guy. For us.
Yeah.
Unajua kuna wale wazee kwenda kunegotiate, you guy. Hata unajua so long as Long as wewe ni wa hiyo boma, hata kama uja make it in life, you guy, unajua unaweza tolewa kwa ukiuproot arrowroots, wambeniaje sato ukuje, 'cause sana sana iko hizo settings, I don't know, mapero wako pale, but wale wasee negotiate ni wazee wa hiyo clan, so they are just spectating, wanaona vile, 'cause na pia wewe, the guy who was buying, anafaa kuwa hapo, 'cause huwezi buyiwa mbuzi if you're not around.
Yeah. Yeah.
Utasema this was not what was being bought for me, so kako pale. But sasa negotiating side sana sana inakuanga ni wale wase wako na hiyo history ya hiyo kijiji, history ya hiyo boma. Sana sana unapataga hata kamfuko hakana good luck, you guy.
Yeah.
So I think when waliambiwa ni nani, you guys, they smelt blood, and those guys can make your day a living hell.
Yeah.
Mnaweza kuwa pale mwambiane, okay, si tutaenda hivi. Mapero anaga shida, utasema like, whatever, you're my kids, I can never. Sana sana hii hata pia uko na daughter, I'm sure you won't be an a-hole when it comes to that, because you're not selling her.
Yeah. Yeah.
But of course pia utawe uone, hey, you know.
Yeah, kama ka kitu kanaweza toka.
Yeah. Ah, you guy, I'm sure good luck, you guy will pressure you guy, unajua huyu msichana hiyo yenye tumemsomesha, unajua hata kuna shamba ya babake anakopa inapigiwa kengele. Of course kuna ka translator agonando ago sijui we.
Bonge ile lugha yao ile.
Yeah.
Yeah, but it's hapo siwezi blame any family for using that opportunity to make a lot of money.
Of course. It's if you don't use it.
Yeah. Alafu yeah, make a lot of money because also pia the president knows people. Najua even if he's a former president, knows people.
Yeah.
So unatumia hiyo opportunity pia ku advance in life.
Of course, yes.
Najua it's just it's culture.
It's not, yeah. Your family inaenda ku benefit. Hata si your family, hiyo area. Hiyo area.
Yeah.
Unapata maybe kuna wase some walikuwa wanataka kufurther educations mahali. Brother buda sijui nani anataka kajob fulani. Right.
Yeah.
You get ni inakaa mkutana around, and maybe we can, if we wish them good luck, na tunaweza angalia after 5 years if we can be able to kuangalia tu hiyo mtaa tu, hiyo village after a period of 5 years.
Yeah. But sasa swali ni walipatana wapi? Because it means the girl has to be well off in one way or another, because otherwise where did they meet?
Of course.
Where would you meet Goodluck Jonathan's kid? Because I'm assuming former Nigerian president lazima ikue do iko, because your African presidents, you won't find like watu wa kawaida.
See Facebook, of course.
They mostly get in office, get super rich, and then so kawa limit unapata pia dem mwenyewe anatoka from a well off family. Najua kuna hiyo probability.
Yeah.
'Cause sijacheki hizo ni zote nimeona, sijaona image hiyo dem. Ushaona?
Sijacheki.
Tungetaka kuona jo tushindwe like what are the Nigerians, but
Yeah. Si pia nani, that's the second one. 'Cause si ni Ruto's daughter.
Yeah, pia alienda Nigeria.
Yeah.
No, okay. I guess that's where they whatever, let them have their way. So si tukitatajua mademu wa Kenya, mademu wa Kenya na nini, ama ilikuwa Ruto's ilikuwa ni daughter ama ni son? Ni daughter.
Ni daughter.
Oh, yo gana daughter mwingine apart from nani? Oh, okay, si wata ujuaga tu Charlene. Oh, mwingine hatujui.
Yeah, namkumbuka, nakumbuka hiyo wedding.
Unamjua?
Nani haku attend? Unye. Si ndio?
Oh, yeah.
Yeah. I think ni daughter yake.
Oh, okay. So good luck to everyone.